Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia afya njema, tumetrain vizuri na hivi ninavyoongea na nyinyi tuko hapa airport kwa ajili ya safari ya kwenda Abidjan. Kutokana na swali lako, ni kweli maandalizi yote ya kucheza mchezo wetu na Guinea yamekamilika. Tulifanya session moja leo asubuhi kumalizia program ambayo tulikuwa tumeipanga. Kubwa ni kwamba tunajua uzito wa mechi ambayo tunaenda kuicheza, matumaini ya Watanzania dhidi ya timu yao, na kubwa nini cha kufanya kuhakikisha kwamba tuko kwenye njia sahihi ya kuweza kuqualify kwenda kwenye AFCON Morocco. Kwa hiyo tunalijua hilo, tunafahamu, lakini kubwa nataka niwaambie ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri, vijana wako vizuri, ari yao iko juu, wanajua kabisa kwamba Watanzania wanataka nini. Kubwa tuendelee kuwaombea na inshallah watafanya vizuri.
Mara nyingi Tanzania hasa inapocheza katika uwanja wa nyumbani huwa haifanyi vizuri zaidi ya timu ikiwa ugenini. Pengine nini ambacho nyinyi kama walimu mnakiona sababu ya timu kutokufanya vizuri zaidi kwenye michezo ya nyumbani, lakini ugenini ndio ambayo huwa inawashangaza watu wengi na mara zote tunafuzu kupitia michezo hii ya ugenini?
Mimi nachoamini kwamba mashindano au mechi yoyote unaweza kushinda kokote, unaweza kufanya vizuri kokote kule. Siwezi kuzuia mtazamo wa mtu na naheshimu mitazamo ya watu. Najua kila tunatofautiana kwenye mitazamo. Kuna mtu anaangalia kwa kutoa majibu kwa kuangalia, kuna wale wanatoa majibu kwa utashi kwa sababu majibu yako hivyo, lakini mwenye kujua mpira hasa na kuufahamu vizuri mpira wakati mwingine unakuwa na matokeo katili sana. Lakini ukija kwenye swali lako kwamba kwa nini huwa tupate matokeo mazuri kwenye uwanja wetu sasa, lakini nafikiri kwa matokeo ya juzi si hatujapata matokeo mazuri sana, lakini tumetaka matokeo mazuri kwa sababu kuna wengine wenzetu wamepoteza kwao. Kuna team giant kama Ghana wamepoteza kwao. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba kutokana na swali lako, ni kweli mechi zote ambazo tunazicheza sisi hapa according na history ni kwamba tu tunapata tabu kupata matokeo, lakini mimi kama mimi naamini ni sehemu tu ya mchezo, kwamba matokeo yanaweza kupata sehemu yoyote, kama vile ambavyo sisi tunaweza kupata matokeo katika viwanja vya ugenini. Hilo ni jambo la kawaida tu, lakini kubwa ni kwamba tu focus tu katika mchezo wetu wa tarehe 10 dhidi ya Guinea, tuone nini cha kufanya, kwa sababu hili limeshapita, lakini likishapita unachukua yale mazuri utaondoka nayo na zile changamoto zingine za kufanyia kazi ili huko unakokwenda uweze kufanya vizuri. Hilo ndilo kubwa.
Leo Guinea wamecheza na Congo. Bila shaka mchezo mmeutazama na mmefanyia kile ambacho mmekiona ni madhaifu kwa Guinea.
Ni kwamba huu mchezo wa mpira huwezi kutangaza kama watangaza dansi tu kwamba leo kuna mziki huku tutacheza piga mbagala sio afanya nini. Hapana, ushanifahamu. Mchezo wa mpira mchezo wa ufundi. Kwa hiyo kwenye jambo lolote la kiufundi kuna uzuri na kuna mapungufu. Tumeona uzuri wao, tumeona mapungufu yao. Na bahati nzuri tushaziona kabla ya kucheza mechi ya leo. Mechi ya leo imetuongezea tu kwamba tumeona nini au kile tulichokiona kinaendeleaje au mfanye marekebisho kiasi gani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kila mechi inakuwa na game plan yake na inategemea kwamba wao wakoje na sisi tukachezeje ili tuweze kufikia yale malengo tuliyokusudia. Lakini kubwa ni kwamba kutokana na swali lako, tumewaona Guinea timu nzuri, sio timu mbaya, ni timu ambayo unaona kabisa ina ushindani. Kwa hiyo ukija kwa ujumla wake, jamani, nataka niseme haya mashindano ni qualifying za AFCON, si mashindano madogo. Tusiwadharau mtu kwa majina yao au kwa udhaifu wao au kwa sura zao. Haya ni mashindano, ameshaitwa mashindano na ndio mashindano makubwa katika bara la Afrika. Nani atakuja kizembezembe katika mashindano kama haya? Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunajua na kuelewa kwamba mashindano ni makubwa kiasi gani. Kwa hiyo na sisi tutajaribu kujizatiti siku hadi siku kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na mwisho kutimiza malengo yetu.
Huenda labda kuna baadhi ya Watanzania ambao walikwisha kukata tamaa, kuna wengine kwamba kuhusiana na mechi iliyopita. Maneno yako kwa Watanzania kwenda kuweza kuwa na matumaini na timu yao katika mchezo unaofuata.
Kama kuna watu walikata tamaa, siwezi kuwazuia kwa sababu sijui uwezo wao wa kuhimili ni upi. Mechi ziko 5, 6, mechi ya kwanza umeshakata tamaa. Sasa huyo mtamzungumziaje mimi? Huyo mimi nitaheshimu tu maamuzi yake na vile alivyoona kwamba hivyo ndivyo. Lakini wengi ambao naamini ni watu wa mpira, wafahamu wa mpira, uelewa wa mpira, wanaona kabisa haya ni mashindano. Mashindano ya ligi ni kama vile marathon. Kuna anayeongoza, lakini mshindi ni yule ambaye ndo wa mwisho anakata nini?
Utepe, ndivyo sivyo? Sasa tuko kwenye race. Sasa kama kuna mtu amekata tamaa, ame give up, tunamshukuru kwa sababu atakuwa tena si sehemu yetu, lakini naamini Watanzania wenye kuelewa kwamba mpira unataka nini wako pamoja na sisi, na inshallah tutaendelea na hao, tuwaombee vile vile kwa zile hiyo mioyo yao dhaifu, Mungu awajalie wapate nguvu waweze kuwa na moyo wenye kuhimili.